Tulikuwa tunalinda, akatokea paka anakimbiza mbwa wawili. Yaani paka yuko mmoja anawakimbiza mbwa wangapi? Alafu mbwa wanakimbia kama pea ya ng'ombe anavyolima. Sasa sisi tukawaza, huyu mbwa ana uwezo wa kukimbiza, huyu paka ana uwezo wa kukimbiza mbwa wawili. Tukamulika yule paka. Tulipomulika paka, paka akasema zima tochi. Yupo kaka mpaka sasa hivi nakwambia anaweza kupeka hata kesho. Paka akasema zima tochi. Nikamwambia anaelezea jimboni, akasema nikazima tochi. Tukaanza kuulizana, sauti tuliyoisikia ya zima tochi, je, imetokea pembeni mwa paka au kuna mtu alikuwa kule pembeni anazungumza? Wanaulizana, wameshazima tochi. Sauti ya zima, hiyo zima tochi ni ya paka kweli? Wakamulika tena mara ya pili. Anasema mchungaji, tulipomulika paka akatuangalia, akasikitika sana yule paka. Anasema kabisa hivyo, analia, paka akasikitika sana. Yaani mimi nawaambia zima tochi, bado mnaendelea kunimulika. Yaani wa ajabu kabisa. Akasikitika sana. Sasa yule mlinzi hashangai kile kitendo cha paka kuzima, kusema zima tochi. Anauliza nini maana ya yule paka kusikitika sana? Inawezekana yuko mtu uko naye karibu. Siku za mwisho kuzimu imeachia wasio watu kuja duniani kufanya operation za kishetani. Mashetani wanaweza kuingia ndani ya mtu wakampa hasira na kuwa mtu mwenye hasira, lakini wewe unajua ni wewe. Unasikia anasema, unajua mimi nina hasira sana, kumbe unaongea na lile jini, sio yeye. Unajua mimi nikikasirika mpaka nivunje vitu kwanza. Kaka mmoja yuko na mtu anataka kumchumbia. Wanaongea ongea, wanakunywa chai kwenye hoteli. Huyu anataka kumchumbia akapata hasira, sija jambo gani, akamuuliza, hivi nikivunja hii glass, nikipiga chini hapa, italia kwa sauti kubwa au kwa sauti ndogo? Yule kaka akamwambia ni nini? Akasema mimi nikikasirika mpaka nivunje kitu. Lakini huyo dada amejizuia kukasirika, anamuuliza polepole, je, nikipiga chini hii glass, je, sauti itakuwa kubwa? Kaka akajua nikioa hapa naoa matatizo. Akaanza kumwambia hapana, usifanye hivyo. Akasema ili hasira iishe lazima niipige chini. Nyumbani mimi nikasirika lazima nipige chini vitu vitatu, vinne, vitano, hasira inaisha. Na hiyo ndio kawaida yangu. Wako hotelini wanakunywa chai pale. Kaka akamwambia naomba usubiri kwanza, utapiga tu. Kaka kaenda kama anakwenda msalani, akaona hapa ni hatari. Mtu mwingine kaniambia mimi tena siku za karibuni tu, askofu, mimi nikikasirika lazima kwanza nijiumize ndio hasira itoke. Lazima nijiumize, yani lazima afanye kitu aumie atoke damu ndio hasira inaisha. Sasa siyo yeye. Shetani anaishi ndani yako, lakini wewe ni binadamu, ili akuletee tabia zisizofaa au mwenendo usiofaa ili maisha yako yaharibikiwe. Siku utakapoharibikiwa anaondoka. Anaweza kukuletea kiu sana ya kujiua au kiu sana ya kuchukia watu au wivu. Unasikia tu ukimwona mtu ana wivu. Anaweza kuletea uongo, unatunga vitu, ni mtu lakini anatunga vitu, anaongea mpaka analia, kumbe sio yeye. Kumbe ni shetani au mapepo yamo ndani yake. Huyo sio shetani katika sura ya binadamu. Huyo ni mtu aliyepagawa na mashetani na yanamtesa kwa kumpa tabia mbaya, yanamtesa labda kwa kumfanya awe na harufu mbaya, yanamtesa kwa kumfanya awe na maneno mabaya, awe na wivu, awe na jealousy, yanamtesa, lakini sio shetani aliye kwenye sura ya binadamu. Ni binadamu aliyepagawa na mashetani bila yeye kutaka. Na ukiambia toka kwa jina la Yesu, anarudi kama kawaida yake. Umenielewa eh?
Dada mmoja juzi juzi pale kwenye beach yetu ya pale Kawe pale, sio wa kanisani, yeye ni msanii, alikuwa anataka kwenda kurekodi na wenzake. Akasema lakini sasa nimechoka, wacha niende beach kule nikakae mwenyewe peke yangu. Akaenda, yuko peke yake. Alipokuwa anakwenda, dada akawa na njaa. Akapita kwa kibanda fulani wanauza pale samaki za kukaanga na ugali, akanunua akaanza kula. Alipokuwa anaondoka, dada mmoja akamuita, fulani. Akageuka. Nini? Hebu twende wote pale nani, tuwe tunaongea ongea. Dada anasema, bwana hapana bwana. Yule kaka akamsogea akamshika mkono. Dada kama anatoa mkono hivi. Baadaye anasema alipomshika mkono, mkono wake wa baridi sana kama barafu. Akamwambia, mbona wewe baridi sana? Wakati jioni jioni kabisa, wakati wanakwenda pale beach, akaona ng'ombe, wanakutana na ng'ombe. Ng'ombe, lakini ng'ombe wanatoka majini wengi, baharini jioni saa 12, ng'ombe wanatoka baharini wengi, wewe mapembe hivi kama 15 hivi, ng'ombe wanafanya hivi. Huyu dada akawa anajiuliza, saa 12 angalau ingekuwa basi ni ziwani, baharini ng'ombe Kawe wanatoka kwenye maji. Ni kana kwamba walikuwa wanakunywa maji. Sasa yeye akaona tu ng'ombe hao kama weusi mabulu wale. Halafu yule dada, yule kaka anawaangalia ng'ombe hivi wale. Halafu ng'ombe wakapita. Yule dada na yule kaka wanapishana yule ng'ombe. Halafu yule kaka akamuuliza yule dada, hizi nyayo ni za nini? Yaani za wale ng'ombe. Anamuuliza, hizi nyayo ni za nini unavyoona wewe? Akasema, unaniuliza si za ng'ombe? Akamwambia, jioni hii ng'ombe wanatoka baharini. Wewe bwana usiniache bwana, mimi nina mambo yangu mengi bwana. Kwanza umepita hapa tu. Mtu. Sina muda wa kuhadithia ilivyokuwa. Au niendelee? Jumapili nitaendelea kutokea hapa. Ye dada anamuuliza, kaka anamuuliza ng'ombe, wewe niache bwana. Anasema kwa alipokubali kushikwa mkono, kwa mkono wa baridi vibaya mno. Kwa kadiri anavyoshikwa mkono ndivyo anavyopoteza uwezo wa kukataa anachoambiwa. Alikuwa anasukuma mkono, baadaye hausukumi tena. Anasema ghafla akaanza kumpenda yule kaka. Anasema nilipomwangalia hivi, yani nampenda, yani ni aina ya mume ambaye ningependa kuolewa naye kwa kweli maisha yangu. Mimi unaitwa nani? Akamwambia naitwa Halfan. Na unaitwa nani? Naitwa fulani. Basi tukae hapa. Akamwambia tutembee tembee basi. Wakaanza kutembea tembea kando kando ya beach, wanatembea tembea. Walitembea. Yaani anajisikia amani, ana utulivu, amani. Akaenda mpaka kabisa kule Msasani, pembeni pembeni, kagiza. Ni usiku kama imefika saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, yeye hajui ni saa 5. Wanatembea naye tu, wanazunguka naye tu. Baadaye akaona tena alama tena za ng'ombe wengine tena. Akamwambia, lakini hawa wanatoka wapi? Akamwambia, anamuuliza yule kaka. Anasema si ng'ombe wanatoka nani baharini? Akamuuliza sasa hivi ni saa ngapi? Saa 5. Akasema ng'ombe wanaotoka baharini saa 5 wanaweza kuwa wanani? Yule kaka anamuuliza, ni ng'ombe tu bwana. Yule kaka anacheka. Baadaye akamuuliza, unaishi wapi? Naishi kwenye nyumba ile mahala fulani. Yule kaka akamwambia, bwana, unakumbuka wale ng'ombe? Walikuwa wanatoka wapi? Baharini. Hebu niangalie miguuni. Akaangalia miguuni, ng'ombe na yeye. Hapo saa 5 usiku wako baharini. Kulikuwa na mapenzi hapo tena? Akamwambia nini? Nini? Turudi sasa, turudi. Turudi wapi?
Amwambia tuogelee. Waanze kuogelea usiku huo. Amwambia mimi hapana kweli kuogelea hapana. Sina nguo za kuogelea. Nitakupa, inakuwa na kamfuko fuko, nitakupa. Sijawahi kuogelea usiku. Baadaye akachoropoka akakimbia. Hajui anakimbilia wapi. Yule kaka akapotea. Akakimbia mpaka kuja kufika kule Kawe. Kuja kufika Kawe pale, anazunguka sasa, anatafuta njia hata akumbuki nyumbani ni wapi. Akapita mpaka akafika, akamkuta kaka mmoja amekaa kwenye kijiwe muhuni muhuni. Akamuuliza, kaka, naomba unisaidie, nimepotea, nimepata mambo ya ajabu. Anamhadisia, pata mambo ya ajabu kule nikokuwa. Alipomwangalia miguuni yule kaka, naye anakwato. Akatimka tena mbio tena, kimbia. Akaona sasa nisimamishe bodaboda. Piga barabara, anamwona yule mwenye kwato, simamisha bodaboda. Panda juu ya bodaboda. Anamwambia, dada, mbona unapumua sana? Hey, mbona mambo ya ajabu kaka. Mambo gani? Utaangua kwenye pikipiki. Tupaki mahali nikwambie, nikuelezee. Hawezi hata kusema anaenda wapi. Akapaki. Kaanza kumuelezea yule kaka, yani nilikuwa kule baharini. Yule kaka akamwambia, tulikuwa baharini mimi na wewe. Tulikuwa mimi na wewe, uone miguu. Akaona bodaboda inaendeshwa na nini? Na kwato. Akamwambia, mimi nimekwambia nimeitwa na fulani, umenikimbia kule nani? Akaanguka na hapa hapo. Ile nguvu ya kutoroka imeisha, akazimia, akalala pale. Amekuja kuokotwa na watu kesho yake, yuko baharini kule kule alikokuwa anatembelea. Ndiye anahadithia sasa. Alafu likamwambia lile pikipiki sasa, logwa uelezee mambo haya. Ukielezea umeondoka. Sasa kwenye shughuli zangu mimi za kisiasa nikakutana naye sasa, naye ana shida ya kijimbo. Watu wanatoa kero zao. Hajui mambo ya Mungu. Watu wanatoa kero, naye yuko pale. Mwenye kero. Nikamuuliza nini? Yaani huku jimbo la Kawe sasa kuna matatizo kabisa. Yaani mimi nimepata na tukio lakini nimeambiwa nisimwambie mtu. Mimi najua labda majambazi au panya road au nini. Nikamwambia wewe ongea. Yaani mimi sasa sisi nitamwambia naomba mchungaji, mheshimiwa mbunge nikuelezee tukiwa wawili. Mimi sema tukiwa wawili tena ni kero za watu. Baadaye kafunguka sasa. Kasema kama kufa nife. Akaelezea. Nikaona mtu anahitaji mambo ya nini? Ya kiroho. Alipokuwa anaelezea kuna mwingine ni hapo tu cha Simba, mwingine akafunguka, kaka, walinzi wanaolinda ulinzi shirikishi. Mheshimiwa mbunge na mimi tutoe kero zetu, tuko walinzi 6 hapa. Yupo mpaka leo, jina lake si anaitwa nani? Tutoe kero zetu. Sisi bwana kwenye ulinzi shirikishi usiku tunakutana na mambo hakuna tofauti na ya dada huyu. Nikasema sema bwana, jana tulikuwa tunalinda, akatokea paka anakimbiza mbwa wawili. Yaani paka yuko mmoja anawakimbiza mbwa wangapi? Alafu mbwa wanakimbia kama pea ya ng'ombe anavyolima. Sasa sisi tukawaza huyu mbwa ana uwezo wa kukimbiza, huyu paka ana uwezo wa kukimbiza mbwa wawili. Tukamulika yule paka. Tulipomulika paka, paka akasema zima tochi. Yupo kaka mpaka sasa hivi nakwambia anaweza kupeka hata kesho. Paka akasema zima tochi. Nikamwambia anaelezea jimboni, akasema nikazima tochi. Tukaanza kuulizana sauti tuliyoisikia ya zima tochi, je, imetokea pembeni mwa paka au kuna mtu alikuwa kule pembeni anazungumza? Wanaulizana, wameshazima tochi. Sauti ya zima, hiyo zima tochi ni ya paka kweli? Wakamulika tena mara ya pili. Anasema mchungaji, tulipomulika paka akatuangalia, akasikitika sana yule paka. Anasema kabisa hivyo, analia, paka akasikitika sana. Yaani mimi nawaambia zima tochi, bado mnaendelea kunimulika. Yaani wa ajabu kabisa.
Akasikitika sana. Sasa yule mlinzi hashangai kile kitendo cha paka kuzima, kusema zima tochi. Anauliza nini maana ya yule paka kusikitika sana? Yaani paka akafanya hivi. Sasa huyo sio paka. Huyo ni shetani amevaa sura ya paka. Ni binadamu katika sura, shetani katika sura ya binadamu, ambao ni wengi sana, wanaongea sana, wanatunga mambo sana, wanakuja. Ni shetani amevaa sura ya binadamu, anakuangalia wewe. Anapokuona ndani wewe, kesho yako inang'aa sana ukielekea hivi. Huyo anakuja anakuoa akiwa anajua yeye sio binadamu, ili akupeleke kule ambako kesho yako haijapangiwa. Anakuoa au unaolewa naye au unamuoa au mnaingia mkataba wa kibiashara au anakuwa msichana wa nyumbani, anakung'oa kabisa kwenye ule mwelekeo uliokuwa nao, mnaanza kuelekea pande za mwisho wa nchi. Unakuwa na maisha magumu na wakati mgumu mpaka siku utakapogundua, utakaporudi katika ufahamu wako. Zima tochi. Paka akasikitika sana. Unapokaribia mwisho wa mwaka, nisikie vizuri, mashetani huwa wana malengo. Wakala wa shetani huwa wanapewa malengo na Ibilisi. Kila mchawi ameambiwa mwaka huu wewe utaua watu 500. Usipoua watu 500 kwa wachawi unaliwa wewe. Unaliwa nyama. Kila wachawi wana malengo, huna malengo wewe tu. Sasa kuna mchawi ameambia uwe watu 500 kwa mwaka. Imefika Disemba ana 6. Ndiyo maana kwenye mwisho wa mwaka kuna ajali, kuna vifo vingi, kwa sababu kuna wachawi wanaogopa wataliwa, hawajatimiza malengo waliopewa na Lucifer. Wachawi wanakuwa wana haha yani. Hata katoto nyonga, hospitali nyonga, ajali nyonga. Mchawi hatatimiza malengo yake kupitia wewe wala ndugu yako kwa jina la Yesu. Narudia tena, yule mchawi anayehangaika kutimiza malengo yake, anahangaika, bwana mimi natakiwa niue 6, sasa ameua 5, 7. Mchawi anaweza kuwa familia yako, yuko mtaani. Yani wachawi sasa hivi wanaluka, si kawaida. Atimize malengo yake, kwa sababu aliambiwa mwaka huu auwe 6, auwe 10, auwe 20, auwe 50, auwe 100, auwe 1000, kutegemea na namna walivyokubaliana na shetani. Mwaka unakaribia, zimebaki siku 10 na bado ana idadi ya watu 50. Inabidi azamishe meli, inabidi alete ajali, inabidi naamuru kwa jina la Yesu. Sikiliza hapa, wewe na ndugu zako, malengo ya wachawi wala waganga, na wazuia kutimiza malengo Tanzania, na wazuia kutimiza malengo kwenye familia yako, na wazuia kutimiza malengo yao kwa jina la Yesu Kristo.